الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tungali tunaendelea katika mlango an-na'yul jaiz. Hiyo ni sehemu ya 7 katika kitabu Ahkamul Janaiz kilichoandikwa na Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani, baada ya kuona baadhi ya dalili zinazothibitisha ya kwamba kuna baadhi ya matangazo ya kifo yanayojuzu. Kujuzu kwake ni kwamba yana malengo maalum, na lengo lenyewe kubwa zaidi ni kuwataka waumini kwa tangazo hilo kuja kumwombea, au huko huko waliko wamuombee mwenzi wao. Hilo ndio lengo kubwa la kuwapa watu matangazo ya kifo cha Muislamu. Wa fil babi, na katika mlango huu wa maombolezo yanayojuzu pia, an Abi Huraira, tunapokea hadithi kutoka kwa Abi Huraira wa ghairihi, na wengine sio kwa yeye, fi qawlihi sallallahu alayhi wasallama, katika tamko lake mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lamma naa linnasi Najashi, wakati bwana mtume alipowatangazia watu habari ya kifo cha mfalme Najashi wa Ethiopia, kauli yake mtume inazidi kuthibitisha ya kwamba lengo maalum la kuwatangazia watu ni kumtakia maghfira huyo maiti au kumsalia na kama hayo. Kauli yake mtume ilikuwa istaghfiru li akhikum, mtakieni maghfira ndugu yenu. Na hata tumeona waliouawa vitani mashahidi, mtume anatoa habari lakini kuwataka waislamu zaidi wawaombee maghfira hao mashahidi. Basi mtume alisema alipotoa tangazo la kifo cha Najashi, alisema istaghfiru li akhikum, mtakieni maghfira ndugu yenu. Wasayati, na tamko hili au hadithi hii ya mtume itakuja fil mas'alati 60, katika masala nambari 60 kwenye sahifa ya 87 mpaka sahifa ya 88. Hivi sasa ndo kwanza tu katika sahifa ya 33 tunaingia 34. Anasema chini kuna maelezo kidogo katika hati ndogo ndogo chini, kwa wale ambao wana vitabu Ahkamu Janaiz watupe macho katika maandishi ya chini nambari 1. Nasema wa mimma sabaqa, na katika hayo yaliyotangulia kuelezwa nyuma, taalam, itakuwa umeshajua msomaji, au hivi sasa unatambua, anna qawla nnasi alyawma, Neno la watu hivi leo siku hizi, fi baadhi albiladi, katika baadhi ya miji, si dunia nzima. Kuna baadhi ya miji akifa mtu, ikiwa wanasalia jeneza, baada ya kusalia pale shatoa salamu imam, au makaburini, au baada ya siku ya tatu, au hivi na hivi, anasema Ash-Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani ya kwamba qaulu nasu al-yawma, neno la watu siku za leo lisemalo al-Fatiha ala ruhi fulani, yani kuwaambia watu someni alhamdu kwa nia ya roho ya fulani, yani tumpelekee mwenzetu. Au ukiacha al-Fatiha, al-Ikhlas ila shara, wataambiwa watu someni kul huwallahu 11. Hawajakaa sawa, hawajaimaliza hiyo, naambiwa as-salatu ala nabii 10, kumswalia mtume mara 10, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Au tusome suratul Mulk kwa kosho maiti, au sura nyingine yoyote ile. Lakini hapa Albani ametaja hususan al-Fatiha ndiyo inatumika zaidi. Anasema Albani, jambo hilo kwa hakika mukhalifun lisunnati almadhkura, limekwenda kinyume na hiyo sunna ya mtume iliyotajwa ya kuwatangazia watu habari ya kifo cha mwenzi wao, na kauli ya mtume ni kuwataka watu wamtakie maghfira ndugu yao. Kauli zote za mtume hutokuta ya kwamba Najashi amekufa, someni alhamdu kwa ajili yake. Hutokuta kwamba kina Jaafar na kina Zaid ibn Haritha na kina Abdullah bin fulani kwamba huko sasa shauawa, someni Ikhlas idashara, msali mtume mara 10, al-Fatiha lahum. Hutokuta kwenye kitabu chochote ila antakuma saa. Jambo hilo analisema mwanachuoni ajulikanaye duniani na mwenyewe yuko hai mpaka sasa. Ametoa challenge hii, ni hoja kubwa, anajiamini manake ni mwana usul, ameisoma usul fiqh vizuri sana, anaitambua sana, anaitambua lugha ya Kiarabu vilivyo, na amebathi katika hadithi, mustalahul hadithi anauelewa vizuri mno. Ni mmoja katika wanavyuoni wa zama zetu hizi aliogelea sana katika ulumi, katika ilmu ya mustalahul hadithi. Anasema qaulu nas, neno la watu, al-Fatiha ala ruhi fulan, kitu kilichozoeleka hicho. Kama ukusoma al-Fatiha, ushasalia jeneza pale, ushatoa salamu, huna lolote jingine pale, utaangusha ugomvi lazima katika baadhi ya mahala, baadhi ya misikiti. Na utasikia malalamiko, vipi hakuna hata kumwombea dua maiti, basi tumesalia basi sasa basi hivi hivi. Sasa hiyo sala ndugu yangu, paliposaliwa hapo kimefanywa nini kwenye maiti wewe? Mbona unakubali kuwa mnyonge namna kama hiyo katika upande wa elimu ya dini yako? Sio mnyonge hivyo Muislamu, usiwe katika hali kama hiyo. Hiyo ibada iliyofanywa hapo ndo mna dua za uhakika, watu wanaishi juu ya sunna ya Mtume kumsalia maiti. Wamemaliza watu kila kitu katika salatu maiti, na hiyo Al-Fatiha unayoitaka imo ndani ya sala maiti, number 1 kabisa. Baada ya takbira kuhirimia inafuatia Al-Fatiha. Na katika baadhi ya riwaya, ingawa zimekuja vile vile istiftahu salati zipo vile vile katika baadhi ya riwaya, lakini nyingi zaidi baada ya takbira kuhirimia inakuja alhamdu. Hiyo alhamdu imo, hakutosheka nayo alhamdu ile, mtu atakapoketolewa salamu pale ageuke upande wa kulia, yule imamu aanze vituko vyake. Ni vituko tu kwa hakika, laisa min ad-din, laisa min ash-sharia, ni vituko vya kiajabu. Al-Fatiha.
Hiyo alhamdu yenyewe inamunywa munywa ndani ya midomo, haitamkwi vilivyo. Hujafika hata Maliki Yaumiddin anakwambia ikhlasi dashara. Kasoma vipi huyu? Hizo ikhlasi dashara, kama utaanza kucheka, hebu nijaribu leo nisome, nitafika mpaka wapi? Ngapi nitapata? Hujafika 4 katika 11, ishakwambia salatu nabii ashara. Hii katika pahala ilipodharauliwa dini na kuvunjiwa heshima katika mazishi bwana, mdharauliwa sana. Katika pahala aliposutwa mtume wa Mungu akakadhibishwa, akakataliwa kufuatwa katika mahala mwingi, lakini ndani ya janaiz Mtume Muhammad ameambiwa huna chako, sisi tuna yetu, na wewe kama una yako umetuma na Mola wako, haya, lakini sisi tuna yetu. Basi anasema Albani, mukhalifun lisunna, jambo hilo limekwenda kinyume na sunna almadhkura iliyotajwa ya kuwatakia maghfira waliokufa. Fahuwa, kitendo hicho cha kusoma al-Fatiha au ikhlasi dashara au as-salatu ala nabii bid'atun, ni uzushi bila shaka, wala hakuna shaka yote. Hiyo ni challenge, anaweza mtu akabiliana naye kwa kimaandishi au kwa vyovyote vile. Sisi tunafasiri kitabu Ahkamul Janaiz kilichoandikwa na mufti alim Muhammad Nasruddin Al-Albani. Ameandika vitabu vingi, anathubutu kabisa moja kwa moja kutoa kitabu, anasema jambo hilo la Al-Fatiha, ikhlas, nini nini, bid'atu la shak, ni uzushi usiokuwa na shaka yoyote. Anaweza mtu kuthibitisha kwamba hiyo ni sunna, atoe dalili. Anaendelea kusema Albani, ni uzushi usiokuwa na shaka, la siyama hasa hasa walqira'atu la tasilu ila almauta, hicho kisomo hakiungani na maiti kabisa, hakimfikii. Kauli hii anaisema sasa hivi Albani, na ndiyo kauli ambayo kaitamka Imam Shafi vile vile, sahibu usuli alfiqh, bana alianzisha elimu ya usuli alfiqh. Anasema vile vile, wa amma ma siwa dhalika, Imam Shafi kauli yake hiyo, yasiyokuwa hayo, hayo ni yapi? Kukoshwa maiti, kukafiniwa, kusaliwa na kuzikwa, mekwisha. Yasiyokuwa hayo, ka qiraati alqur'ani, kama kisomo cha Qur'ani ikiwa siku ya tatu au baada ya kusaliwa maiti ikaambiwa isome al-Fatiha na hivi na hivi. Imam Shafi pia anasema la yalhaqu lilmayit, hayakutani naye maiti mambo hayo. Na Albani anasema hivyo hivyo. Jambo lililompelekea Imam Shafi kusema hivyo ni aya ya Qur'an iliyosema wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, na kwamba hapati mwanadamu chochote isipokuwa lile jambo alolifanya mwenyewe. Shetiwe kafanya jambo mwenyewe, na hilo lilolifanya vile vile, anna sa'yahu sawfa yura, hizo juhudi zake zitachunguzwa, ziangaliwe, vipi kafanya, nia gani, ili nia ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hasa, na namna alivyotekeleza, katekeleza kwa mujibu wa sheria inavyosema sunna Mtume. Hicho alichofanya hicho chatazamwa vile vile. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, kisha ndipo alipwe hicho kilipo chenye kustahiki. Hiyo ni aya iliyompelekea Mshafi kusema kwa qiraati alqur'ani la yalhaqu lilmayit, haimfiki maiti. Na Albani anasema imekuwa ni uzushi usiokuwa na shaka, la siyama hasa hasa walqiraa, na kisomo la tasilu ila almauta, hakifiki kwa maiti au waliokufa. Anasema ala alqauli sahihi, hivi ndivyo ilivyo kwenye kauli sahihi. Kama zipo nyingine akwali zenye kusema kwamba kiraa kinamfikia maiti, ni kauli ambavyo ama ni dhaifu au la asla lahu, imma zitakuwa ni kauli dhaifu au hazina msingi wowote ule. Kama sayati, anasema Albani, kama yatavyokuja haya nitayaeleza vizuri haya insha Allahu taala. Anasema Albani, akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu, twende na kitabu huko mbele, atazungumza katika mambo yaliyozuliwa. Maana kitabu hichi amekiita Ahkamul Janaizi wa Bid'atiha.
Hukumu ya mambo ya mazishi na uzushi wake uliozuliwa. Akifika katika mambo yaliyozuliwa ataeleza vizuri sana huko na dalili. Hapa amegusia kidogo tu kwanza. Tunaingia katika sehemu ya 8, alamatu husni al-khatima, alama za uzuri wa mwisho. Kuondoka duniani mtu akapata moja katika alama hizo, anakuwa amepata uzuri wa mwisho. Tena patapobaki inategemea na amali zake nini kafanya, lakini amebahatika kuondoka duniani kwa kupata dalili ya uzuri wa mwisho. Kilichobaki sasa ni amali. Vipi alikuwa yeye na Mola wake? Huko tena anaingia fi mashiatillahi, tunamwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu, lakini dhahir shahir ilivyo amepata uzuri wa mwisho yeye. Basi kuna mambo ambayo Mtume kayataja ni katika alama za uzuri wa mwisho. Thumma inna sharia alhakima, kisha hakika ya sheria ya Kiislamu yenye hikma, qad ja'ala alamatin bayinatin, imejaalia alama za waziwazi zilizobainika, yastadillu biha, alama hizo zinaweza kutolea dalili ala husni alkhatimati, juu ya uzuri wa mwisho wa binadamu. Katabaha Allahu ta'ala lana bifadlihi wa mannihi, ameziandika ameziwajibisha Mwenyezi Mungu mtukufu alama hizo kwetu sisi kwa fadhila zake na kuneemesha kwake. Fa ayyuma mri'in mata biihdaha, basi yoyote mtu ambaye amekufa kwa moja katika alama hizo, kanat bisharatan lahu, imekuwa ni bishara, hongera, habari ya kufurahisha hiyo kwake yeye. Waya laha min bisharatin, na uzuri ulioje mtu kubahatika kupata bishara hiyo. Patabakia tena hapo amali zake. Ameshapata kuondoka duniani, kapata kitu kikubwa sana, dalili ya uzuri wa mwisho. Sasa tena itakuja kuwa ni masikitiko makubwa, huzuni nyingi, kaondoka mtu duniani katika alama ya uzuri wa mwisho, lakini kumbe isimsaidie kitu ile kwa baadhi kutokana na amali zake zilizoifanya. Uzuri wa mwisho kapata. Thumma inna shari'a alhakima, kisha hakika ya sheria yenye hikma, qad ja'ala alamatin bayinatin, imeweka alama za bayana, yastadillu biha, zinajulisha kwa alama hizo, ala husni alkhatimati, juu ya uzuri wa mwisho. Katabaha Allahu ta'ala lana, ameziwajibisha Mwenyezi Mungu mtukufu kwetu sisi, bifadlihi wa mannihi, kwa fadhila zake na kuneemesha kwake. Fa ayyuma mri'in, basi mtu yoyote, mata biihdaha, aliyekufa kwa moja katika alama hizo, kanat bisharatan lahu, imekuwa ni bishara kwake yeye. Wa ya laha min bisharatin, ewe Muislamu, fahari iliyoje kwa Muislamu kupata bishara hiyo. Ajitahidi mtu katika amali zake ili awe anapata bishara hiyo kutoka duniani. Alula, ya mwanzoni katika hizi alama za husni al-khatima, natquhu bishahadati inda al-mauti, ni tamko lake mwanadamu Muislamu anapotamka shahada wakati wa kufa. Hilo jambo si rahisi kulipata mtu yoyote. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Ibrahim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Mwenyezi Mungu ni mwenye kuthibitisha, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, atawathibitishia Mwenyezi Mungu walioamini bilqawli thabiti, neno thabit. Kauli thabiti hakuna jingine isipokuwa la ilaha illa Allah, na mengine tena yanafuatia chini yake.
Atawathibitisha Mwenyezi Mungu waumini kwa tamko hilo fil hayati dunya, tokea walipokuwa katika maisha yao ya kidunia, wa fil akhirah, na akhira vile vile, inda sakarati almauti, inda almauti, anawathibitishia Mwenyezi Mungu waumini. Lakini anasema katika aya hiyo hiyo, wayudhillu Allahu dhalimina, Mwenyezi Mungu analipoteza tamko hili kwa madhalim. Hata mfundishe vipi, ulimi haunyanyuki. Na umuhimu wake tamko hili wakati ule tumeona tulipokuwa tunapita katika milango ya nyuma, Mtume anamwambia hasa mtu, ya fulan qul la ilaha illa Allah, sema maneno haya utapata kuokoka. Na wengine akiwachukulia dhamana bwana Mtume kama alivyomchukulia dhamana ammi yake bwana Abu Talib, sema tamko kadhaa kadhaa na kuchukulia dhamana utaokoka. Lakini wapi, si rahisi. Kukiwa na kibri kidogo tu ndani ya moyo wa binadamu si rahisi kupata kauli hiyo, na imekuwa ni ya mwanzo kabisa katika alama ya uzuri wa mwisho. Kaondoka mtu duniani, unaweza kusema kwamba ameondoka kwa husnul khatima, amemalizika kwa uzuri wa mwisho, kwamba ameipata kalimatu tauhid. Ndio kila wakati yafaa waislamu waombe kwa kusema Allahumma ahyina ala kalimati tauhid, tuhuishe Mwenyezi Mungu juu ya tamko la kukupokesha wewe, wa amitna ala kalimati tauhid, na siku ya kufa utufishe juu ya tamko hilo la kumpokesha Mwenyezi Mungu, wahshurna ala kalimati tauhid, na siku ya kutufufua utukusanye juu ya tamko hilo, tuwe katika zumratul muwahidina, katika grupu la wenye kumpokesha Mwenyezi Mungu. Katika kila mara mtu anaomba hiyo, ni katika mambo ya kuomba huku anajitahidi katika amali njema, kwa sababu si kitu rahisi kukipata mtu yeyote yule. Ni mambo matamshi mepesi kinywani, lakini mazito, hususan wakati huo. Na natquhu bishahadati inda almaut, tamko lake Muislam la kutoa shahada wakati wa kufa ni alama ya mwanzo kabisa ya uzuri wa mwisho. Wa fihi ahadithun, na katika habari hii kuna hadithi nyingi zimekuja. Ya kwanza ni kauli ya Mtume isemayo, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Maana maneno hayo yana umuhimu wake. Mtume anayafunga kwa kusema yule ambaye imekuwa mwisho wa maneno yake ni tamko la la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, ameingia peponi. Hadithi hiyo ni mashuhuri, akhrajahu al-Hakim, ameitoa Hakim au kusema mutawatir, na ameisimulia, ameitoa Hakim wa ghairuhu, na wenginewe asokuwa yeye, bisanadin hasanin, kwa mategemezi ambayo ni mazuri. An Muadhin, hadithi yenyewe kutokana na Muadh bin Jabal, sahaba mmoja wa Mtume, miongoni mwa masahaba mashuhuri sana. Walahu shahidun, si kwa Muadhi peke yake, na hadithi hii inao ushahidi mwingine min hadithi Abi Huraira, katika hadithi ya bwana Abi Huraira taqaddama, ambayo imekwisha kutangulia nyuma, fi talqin, tulipopita katika mlango wa talqin, kumtamkisha mtu kalimatu tauhidi wakati yuko katika sakaratul mauti, kwenye fakratu alifun, sahifa ya 10, akataka mtu mambo hayo atafungua. Hadithi ya pili, an Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu qala, na kutokana na sahaba wa Mtume bwana Talha ibn Ubaidillah amesema, raa Umar Talha ibn Ubaidillah thaqilan. Talha ibn Ubaidillah anasema alimuona Saidina Umar bwana Talha ibn Ubaidillah ambaye yeye mwenyewe akiwa katika hali ya uzito, katika hali ya huzuni, katika hali ambayo taaban, mnyonge, amejinamia, hana furaha. Faqala, Saidina Umar akamuuliza bwana Talha ibn Ubaidillah, ma laka ya aba fulani, mbona hivyo, una nini ewe baba yake fulani, mbona nakuona hivi leo? La'allaka sa'atka mra'atu ammika ya aba fulani, Huenda wewe saatka mraatu ammika, amekukera, amekufanyia uovu huyu mraatu ammika, mke wa ami yako labda. Ya aba fulani, ndivyo hivyo ilivyokuwa. Ni katika vituko vya wanawake majumbani hivi, mbona hivyo nakuona hivyo leo mnyonge sana. Labda mke wa ami yako amekufanyia tabu kidogo, matusi labda hivi na nini na nini, mbona hivyo? Qala, akajibu la, hapana, sikupata maudhi yoyote kwa yoyote. Wa athna ala Abi Bakari, na akamsifu bwana Abi Bakar Siddiqi kwamba hata kidogo sina matatizo hayo, isipokuwa illa anni sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadithan, kilichonifanya niwe katika hali kama hii isipokuwa mimi nimesikia kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu hadithi, ma mana'ani an as'alahu anhu, hakuna jambo lilonzuilia mimi nisiulizie zaidi kutaka kujua hadithi hiyo, hatta mata, mpaka kafa. Illa alqudra, ma mana'ani, hakuna jambo lilonzuilia mimi anhu kuulizia, an as'ala anhu, kuulizia hadithi hiyo, illa alqudra, isipokuwa kudra ya Mwenyezi Mungu imenizuilia, sikujaliwa alqudratu alayhi hatta mata, mpaka mtume kafika kufa, sikumuuliza anifafanulie maneno hayo. Sami'tuhu yakulu, nimemsikia yeye mjumbe wa Mungu akisema, inni la a'lamu kalimatan, hakika mimi nalijua neno, la yaquluha abdun inda mautihi, hatolisema mja wakati wa kufa kwake, illa ashraqa laha launahu, isipokuwa tamko hilo litang'aruza rangi yake mtu huyo. Wanafasa Allahu anhu kurbatahu, na atamfanyia nafasi Mwenyezi Mungu kutokana na dhiki yake aliyonayo. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi hii ambaye ni yeye mwenyewe Talha ibn Ubaidillah, nilipomtamkia hadithi hii Saidna Umar, faqala Umaru, Saidna Umar ambaye ndiye anamuuliza Talha kwamba una nini leo, mbona hivyo mnyonge mnyonge? Akamwambia la, sikukerwa na yoyote isipokuwa mimi nimemsikia mtume akisema kwamba mimi nalitambua neno, hatulisema neno hilo mja wakati wa kufa kwake, ila Mwenyezi Mungu ataing'aruza rangi yake, ataing'arisha. Wanafasa Allahu anhu, neno hilo litang'arisha rangi yake na Mwenyezi Mungu atamfanyia nafasi yeye kurbatahu, na dhiki yake alionayo. Sayyidina Umar akasema inni la a'lamu ma hiya, usinitajie Talha ibn Ubaidillah, mimi nalijua neno hilo ni lipi. Madhal kasema mtume maneno hayo, hatulisema mtu neno hilo ila litang'arisha rangi yake na Mwenyezi Mungu atamfanyia nafasi katika dhiki yake. Mimi nalijua neno gani hilo? Sayyidina Umar anasema hivyo. Qala, Bwana Talha akamuuliza Sayyidina Umar kwa kumwambia wama hiya, lipi? Qala, Sayyidina Umar akasema ta'lamu kalimatan, wewe unalijua neno a'dhamu min kalimatin, tukufu zaidi, kubwa zaidi kuliko tamko amara biha ammahu, alomwamrisha bwana mtume amwambie ami yake kulitamka inda almauti, wakati wa mauti. Sasa kama silo hilo, basi wewe ina maana Talha ibn Ubaidillah unalijua tamko jingine kubwa zaidi kuliko lile ambalo mtume kamwamrisha ami yake atamke na akamchukulia dhamana kwamba una nini, utaokoka. Tamko lilikuwa ni la ilaha illa Allah, hakuna yoyote afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Qala Talha, bwana Talha bin Ubaidillah akasema sadaqta, umesema kweli. Hiya wallahi hiya.
Hilo tamko na hapa kwa Mungu ndilo lenyewe, sina jingine. Kwa hivyo mimi sikumuuliza bwana mtume zaidi, na kudra imenizuilia nsimuulize mpaka kafa. Kwa hivyo mimi nilikuwa mnyonge, sikupata ufafanuzi zaidi hapa anaponiona unyonge wangu, sijui Mwenyezi Mungu atanipa neno hili mie nikiondoka duniani au ataninyima. Maana mtume wa Mungu katamka kwa uzito mkubwa, mimi nalijua neno hatolitamka mja wakati kufa kwake, ila litang'arisha rangi yake, na Mwenyezi Mungu atamfanyia nafasi katika dhiki yake. Hadithi hii akhrajahu al-Imam Ahmad, ameitoa Imam Ahmad. Hadithi ameitoa Imam Ahmad katika rakam namba kadha, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahih. Wa Ibn Hibban, na vile vile Ibn Hibban ameitaja hadithi hii binahwihi, kwa mfano kama hii. Wal Hakim, Hakim pia, wa ziyadatu lahu, na ziada iliyozidi ni yake Hakim. Waqala, na akasema sahihun ala shartihima, ni sahihi juu ya sharti uliyoweka maimamu wawili. Wawafaqahu Dhahabi, na vile vile Imamu Dhahabi ameiwafika. Wa fil babi ahadithun, na katika mlango huu kuna hadithi nyingi dhakartu, ambazo mimi nimewahi kuzitaja fi talqin, katika ule mlango wa kumlakinia anayekata roho tamko hili la ilaha illallah. Mtu akitaka hadithi hizo arejee kwenye babu talqin, talqin almuhtadhar, kumtamkisha maneno aliyehudhuriwa na sakaratul maut. Athania, jambo la pili katika yale mambo, husnul khatima, uzuri wa mwisho. La pili, la kwanza ilikuwa ni kutamka tamko hili wakati mtu anakata roho. Athania, tamko la pili, almautu bisharhi aljabini, birashhi, almautu birashhi aljabini, ra'u awalan kabla shin, birashhi aljabini ni mauti kwa kuvuja kijasho chembamba kwenye kipaji cha uso, ni alama ya husni al-khatima. Vile vile si rahisi pia mtu kuipata hiyo. Kimwona mu'min yuko kitandani katika sakati al-maut, kijasho kinavuja, kipaji kinavuja jasho jembamba, basi jua kwamba huyu anapata husnul khatima. Sasa itabaki tena yeye na amali zake, Mwenyezi Mungu anajua anakwenda wapi, lakini kwa mujibu wa Mtume alivyoonyesha, hiyo ni moja vile vile katika alamati husnul khatima. Almautu birashil jabini, ni mauti kwa kuvuja kipaji cha uso jasho. Na imekuwa hii vile vile ni dalili katika husnul khatima li hadithi Buraidata ibn al-Khasibi radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya bwana Buraida ibn al-Khasibi, Mwenyezi Mungu amuiradhi, annahu, kwamba yeye Buraida kana bi Khurasan, alikuwa katika mji wa Khurasan. Faada akhan lahu, huko Khurasan akawahi kumkagua ndugu yake, wa huwa maridhun, anaumwa. Fawajadahu bilmauti, akamkuta yuko katika saa zake za mwisho, sakarati mauti. Wa idha huwa biaraqi jabinihi, na amemkuta anavuja jasho kwenye bapa lake la uso. Basi huyo bwana Buraida ibn Khasib radhiyallahu anhu, baada ya kumuona ndugu yake anavuja jasho katika bapa la uso, faqala Allahu akbar, akatamka Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa. Akambashiria pale pale, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Mungu mimi akisema, mautul mu'mini bi'arqil jabini, kifo cha mu'min kinakuwa namna kama hivi kwa kuvuja jasho jembamba kwenye kipaji.
Kamkuta ndugu yake katika maile, basi akatamka maneno ya waziwazi yasikie yule, apate kuwa na husni dhanni billahi. Anazidi kumpa tamaa na anazidi kumuondolea hofu kwamba sasa hivi ni muda mdogo tu, sakratul mauti iko uchungu kidogo, lakini stahamili kidogo tu. Allahu akbar, Mungu ndiye mkubwa. Sami'tu Rasulullahi, nimemsikia mjumbe wa Mungu yakul, anasema mautul mu'mini bi'araqil jabin, kifo cha mu'min kinakuwa kwa kuvuja jasho kwenye bapa la uso. Ni alama mojawapo hiyo, au bi'araqi jabinihi, kwa kuvuja bapa lake la uso. Hiyo ni alama mojawapo katika alama za uzuri wa mwisho. Tayeb. Hadithi hii akhrajahu Ahmad, ameitoa Imam Ahmad katika sahifa nambari kadha, wasiyaqu lahu, na uchungwaji wa hadithi ni wake yeye Ahmad ndo amekuja nayo hapa hadithi hii. Wanasai, na Imam Nasai kaitoa vile vile hadithi hii katika sahifa kadha, wa Tirmidhi katika sahifa kadha, wa hasanahu Tirmidhi akaitaja kwamba ni nzuri mno katika masnadi yake, wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Hakim wa Tayalisi, wa qala al Hakim, na Hakim akaongeza maneno akasema hadithi hii sahihun ala sharti Muslim, ni sahihi juu ya sharti aloitaja Imam Muslim. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, na kaiwafiq Imam Dhahabi. Wa fihi nadharun, na ndani yake hadithi hii kuna mtazamo, la majala, hakuna nafasi lidhikrihi, wa kutaja mtazamo huo huna katika nafasi hapa. Hasa hasa wa anna ahada isnadain Nasai, moja katika mategemezi ya Imamu Nasai, moja katika mategemezi mawili ya Imamu Nasai, mojawapo ni sahihi na ala sharti al-Bukhari, ni sahihi vile vile juu ya sharti aloitaja Bukhari. Kwa hivyo anasema Albani, sina haja kueleza mtazamo uliochujwa katika masnadi ya hadithi hii, kwa sababu ishakuja katika njia nyingi, wamepokea wengi, inakurubia kuwa ni mutawatir, lakini mashuhuri sana hadithi inakurubia kabisa kabisa kuwa ni mutawatir, yani ilipokelewa katika idadi inayovuka 10, watu kunjia 10 chungu nzima. Anasema iko mtazamo ndani yake, lakini la majala lidhikrihi, hakuna nafasi ya kutaja hapa mtazamo huo wa mchujo wa masnadi. La siyama hasa hasa, naona kwamba nitapoteza wakati bure. Wa anna ahada isnadain Nasai, moja hakika ya moja katika mategemezi mawili ya Imam Nasai, mojawapo katika njia zake mbili za hadithi hii, mojawapo ni sahihun ala sharti al-Bukhari, na kule kuna sahihun ala sharti Muslim. Hakim anasema hivyo, Nasai anasema sahihi vile vile juu ya sharti ambayo kwa Bukhari. Walahu shahidun, na pia hadithi yenyewe ina ushahidi mwingine, min hadithi Abdullah ibn Mas'ud, kutoka na hadithi ya bwana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, rawahu at-Tabarani, ambayo amesimulia Tabarani fil Awsati, kwenye kitabu chake alichokiita Awsati, wal Kabir, na kitabu chingine alichokiita Al-Kabir. Imo hadithi hii. Wa rijaluhu thiqatun, na watu wake walioitaja hadithi hiyo ni watu wa kweli madhubuti. Rijalu sahihi, ni watu ambao hawana mushkil, watu sahihi. Kama fi al-Majma'i, kama ilivyokuja katika kitabu cha Majma'i vile vile kwenye sahifa kadhaa. Athalitha, jambo la tatu katika husnul khatima, uzuri wa mwisho vile vile, almautu lailatal jumu'ati au nahariha, ni kufa muislamu katika usiku wa kuamkia Ijumaa au mchana wake Ijumaa yenyewe. Ameshapata alama mojawapo katika alama za uzuri wa mwisho. Lakini kama tusemavyo, hapo patategemea na yeye mwenyewe alikuwa na amali gani. Si kama pana guarantee hapo kama anaingia peponi, amepata alama ya uzuri wa mwisho. Kuhusu yeye wapi anakwenda, yupo fi mashiatillah.
Tumewaona mashuhadai, mtume ndo kwanza anasema kwamba watakiwe maghfira. Ina maana mambo yao anajua Mungu. Pale washaua washahidi, lakini mambo yao yako fi mashiatillah. Mtume wa Mungu anasema waombewe mashuhadai maghfira. Kwa hivyo ikiwa mashuhadai waombewe, hii kupata husnul khatima usije ukadhania kwamba ni guarantee. Fulani fulani kafa msikitini, usiseme hivyo. Fi mashiatillah. Hatukatai kwamba hakupata uzuri wa mwisho, kufa katika baitu min buyutillahi, naam, uzuri wa mwisho huo. Maana mtu atafufuliwa yaumul qiyama katika kitendo chake cha mwisho alichofia, ndio anafufuliwa pale. Kuna watu wanatoka makaburini sakaran kwa sababu amekufa na mvinyo, wanatoka makaburini wananuka pombe, wanakwenda mbele ya Mola wao wananuka pombe, amekufa ulevini, ama maskhara. Patategemea tena hapo patapopimwa hesabu ya amali zake mambo yatakuwaje, lakini yeye ameshaondoka duniani katika hali mbaya. Hatuwezi kusema moja kwa moja vile vile kwamba ni mtu muovu anaangamia, la, yuko fi mashiatillahi, lakini dalili aliyoondokea duniani si nzuri. Na huyu vile vile la kufa msikitini au katika pala pa kheri vile vile amepata uzuri wa mwisho, kwa sababu atafufuliwa pale yule, lakini inategemea alikuwa na amali gani vile vile. Hayo mambo yote yamo katika siri za Mwenyezi Mungu. Basi athalitha, jambo la tatu katika jambo la uzuri wa mwisho, almautu lailatul jumaa, ni kufa usiku wa kuamkia Ijumaa, yani Alhamis, au nahariha, au kufa mchana wake hiyo Ijumaa yenyewe. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kutokana na tamko lake Bwana Mtume, imekuwa jambo hilo ni uzuri wa mwisho. Mtume kasema, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yamutu yaumal jumua, atakayekufa siku ya Ijumaa, au lailatal jumua, au usiku wa kuamkia Ijumaa, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, illa Mwenyezi Mungu atamkinga yeye na mateso ya kaburini. Hayo yote lakini kwa kutegemea huyo mtu alikuwa na amali gani. Anaweza mtu kufa siku ya Ijumaa na lailatul Jumaa na mateso kaburini, naudhu billahi min dhalika, akaenda akapambana nayo kwa sababu anaonyeshwa majuto juu ya majuto. Wewe umepata mpaka husnul khatima na pia haikusaidii kitu. Umepata mpaka husnul khatima, umekufa siku kubwa, lakini pia unaona leo haikusaidii kitu. Yaani anakwenda kuonyeshwa unyonge dhidi ya unyonge. Na mwingine hakuondoka siku hiyo, lakini mambo yake yote mazuri. Hayo yote fi mashiatillahi. Hadithi hii akhrajahu Ahmad, ameitoa Imam Ahmad kwenye sahifa kadha, min tariqaini, katika njia mbili, an Abdullah ibn Amru, njia ambayo imepatikana kwa Abdullah bin Amru, wa Tirmidhi, na vile vile Tirmidhi katoa hadithi hii min ahadi alwajhaini, katika moja ya sura mbili. Walahu shawahidun, na hadithi yenyewe ina ushahidi mwingine, an Anas wa Jabir, kutokana na Anas na Jabir ibn Abdullah wa ghairihima, na wengineo wasiokuwa wawili hao. Falhadithu, basi hadithi yenyewe bimajmu'i turuqihi, kwa mkusanyiko wa njia zake nyingi zilivyokuja, basi inaambiwa hasanun au sahihun, inafikishwa katika daraja ya kuwa ni nzuri kabisa kwa mategemezi, au moja kwa moja inapata sifa ya sahihi. Anasema Albani chini hapo, raji'i Tuhfat al-Ahwadhi, ukitaka zaidi rejea kwenye kitabu changu Tuhfat al-Ahwadhi, nimeizungumza sana hadithi hii masnadi yake. Naam, sasa tunaingia katika Riyadhu Salihin